Naam, karibu sasa tuangazie katika yale makubwa ambayo yamepewa uzito wa juu kabisa kwa siku ya leo baada ya kupata utabiri wa hali ya hewa naye Jamal Hashim. Nianze na kuangazia magazeti ambayo yameandika habari mbalimbali za kimichezo. Gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho lenye habari yake kubwa kabisa ikiandikwa Simba kiulaini tu mwanangu, inaandikwa hivyo. Habari hii ni ukurasa wa pili. Lwandamina atuma salamu Yanga Sports Club, wakati Man United walalamikiwa kwa muziki mnene. Taarifa hii ni inaandikwa ukurasa wa 22. Kashfa yaibuka upangaji draw ya UCL, inaandikwa hivyo. Wakati nikiangazia katika gazeti hili ukurasa wake wa mwisho la Spoti Leo, kashfa upangaji draw ya UCL ndio inaandikwa hivyo ukurasa huu wa mwisho kutoka huko Italia. Lacazette ampa Wenger kombe la Europa kutoka England. Taarifa hii inaandikwa na ndizo taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho, kurasa wa mwisho kama unavyoonekana, kashfa upangaji draw UCL, wakati ukurasa wake wa mbele na habari kubwa hiyo ikiandikwa Simba kiulaini tu mwanangu. Taarifa hiyo inapatikana katika gazeti hili la Spoti Leo. Gazeti la Dimba lenyewe habari kubwa ikiandikwa Simba yaiongezea Yanga pointi 11, inaandikwa hivyo. Yanga yafuata milioni 600 Ethiopia. Taarifa hii nayo inapatikana kati ya pana vichwa 20 kuwamaliza Wahabesh. Taarifa hii ukurasa wa pili inaandikwa kwa ukamilifu kabisa. Wakati taarifa nyingine ikiandikwa Man United wanaweza kuwa mabingwa England. Taarifa hii ni ukurasa wa 24 ikiandikwa wakati sherehe za ubingwa zaanza Msimbazi. Ukurasa wa pili inaandikwa Kichuya kufungua usajili Simba. Taarifa hii ni ukurasa wa pili pia, wakati Zesco wamrejesha Lwandamina Yanga, inaandikwa. Ukiangalia katika taarifa nyingine, Yanga Azam yatamani mabao ya Boko, wakati Mkwasa nusura abwage Manyanga. Taarifa hii inaandikwa ukurasa wa pili gazeti la Dimba. Ukurasa wake wa mwisho habari kubwa ikiandikwa wanaweza Guardiola aipa Manchester United ubingwa EPL. Na Giroud asema ilikuwa rahisi kuondoka Arsenal, wakati nani kuwa mchezaji bora wa mwaka EPL. Taarifa hii inaandikwa kutoka huko England na unaipata katika gazeti la Dimba. EPL waikataa VAR msimu ujao. Taarifa hii nayo inaandikwa kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba kama ambavyo inaonekana kwa ukamilifu kabisa, wakati ukurasa wake wa mbele pia wa gazeti hili taarifa kubwa ikiwa inaonekana katika runinga yako hivyo, Simba yaiongezea Yanga pointi 11. Niangazie magazeti mengine ambayo yanaandika habari za kitaifa na kimataifa. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu lenye habari yake kubwa ikiandikwa Fatma Karume aweka historia TLS, asema nchi haiwezi kuongozwa kwa matamko, mabadiliko ya kanuni yaibua mjadala mkali. Taarifa hii ni ukurasa wa 4. Kura zilizopigwa pia takwimu ziko hapo ni 1195, wakati kura alizopata ni 820. Kura walizopata wapinzani wake, Ngwilimi alipata kura 363, wakati Mwapongo alipata kura 12 na Wasonga kura 6. Taarifa nyingine inaandikwa wilaya 9 za kosa madisi kwa mwaka mmoja. Taarifa hiyo inaandikwa kurasa wa 4, wakati vilio vya tawala mazishi ya Winnie Mandela. Taarifa hii ni ukurasa wa 20 inapatikana. Rufaa ya Sugu yatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo. Taarifa hii pia ukurasa wa pili inaandikwa. Nikiangazia ukurasa wake wa mwisho ambao unaandika habari za michezo, Yanga mzuka yaifuata Welaita Ethiopia bila ajib. Taarifa hiyo inaandikwa wakati Juma afunguka mambo manne ni yapi, ni ndani ya gazeti hili unayapata. Guardiola amkatia tamaa Aguero. Taarifa hii ni ukurasa wa 23 inaandikwa kwa undani kabisa katika gazeti hili la Mtanzania. Wakudata yuko hapa chini leo, mwangazie akiwa ameshika chupa yake hapa kama kaida yake. Sasa amekutana na afande, anambia ro, unakunywa bia mida ya kazi? Wakudata anambia mimi ni mtoto wa Kigogo. Sasa anaulizwa ribabarako ni Kigogo serikalini? Anaambia hapana, kwetu Kigogo Luhanga. Kwa hiyo Kigogo Luhanga wenyewe wanapiga hata kama muda wa kazi. Haya, gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa inaandikwa Fatma Karume atoa mikoba ya Lissu TLS. Habari hii kwa undani ukurasa wa 4. Wakati alichobaini CAG Ukaguzi CCM na Chadema. Taarifa hizo zinaandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Mchina aliyetelekeza mtoto ashtakiwa. Taarifa hiyo inaandikwa wakati ndugu wa vijana waliotekwa wahofia maisha. Taarifa hii nayo inaandikwa ukurasa wa 8 kwa undani. Marekani na Uingereza zaipiga Syria. Taarifa inapatikana katika gazeti hili pia ukurasa wa 29, wakati mambo matano yatikisa mjadala ofisi ya rais, inaandikwa ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Simulizi ya mapadri watatu waliokufa kwa kufuatana pia inaandikwa katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 3, wakati kifo cha mtoto wa miezi 6 kilivyoibua utata huko Mwanza. Ukurasa wake wa mwisho, mechi 6 za lawama kwa timu 10, ukizubaa imekula kwako. Taarifa hiyo inaandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wakati ufungaji, Okwi aisaka rekodi Machinga. Ni mshambuliaji huyo anatakiwa kufunga mabao 9 ili kufikia rekodi ya mkongwe huyo wa zamani wa Yanga. Taarifa hiyo inaandikwa katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mwisho. Nihitimishe na ukurasa za gazeti la Tanzania Daima. Lenyewe habari kubwa inaandikwa TLS watoa jiwe waingiza jiwe, Fatma Karume abeba mikoba ya Tundu Lissu. Taarifa hiyo inaandikwa kwa undani. Wakati Trump kivuruge aishambulia Syria bila idhini ya bunge, vita ya dunia yanukia. Taarifa hiyo inaandikwa. Winnie Mandela azikwa, ukurasa 17 unaipata taarifa hiyo kwa undani. Wakati CUF ya Lipumba yatafuna bilioni 1.6. Moi kuanza kutumia CT scan na MRI. Pia taarifa hii inaandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikiangalia ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inaandikwa Yanga yafuata Dicha na matumaini kibao, inaandikwa hivyo. Wakati Okwi bwana eti hataki kiatu cha ufungaji bora, inaandikwa ukurasa wa 24, lakini pia ikiendelea ukurasa wa 23. Kahemele bosi mpya Azam FC, taarifa hiyo inaandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na ndivyo nahitimisha katika kukudondolea tu kwa uchache kati ya yale makubwa ambayo yameandikwa katika magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo ukitaka kupata undani wa taarifa ambazo nimekudokeza nazo, kamata gazeti ambalo umevutiwa na taarifa hizo. Lakini kubwa zaidi ambalo limetawala hii leo ni kuhusiana na uchaguzi wa TLS hapo jana, Fatma Karume akiibuka kuwa kidedea. Kwa hivyo ndiye rais mpya wa TLS. Mwisho wa kudondoa yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika magazeti kwa siku ya leo. Nikirejea ni mada yetu ya siku, na zaidi tutakuwa tukiangazia umuhimu wa matamasha ya watoto. Tutakuja kuangazia kwa undani kabisa katika mada yetu ya leo. Usiende mbali, mimi ni Pili Mlindo, tafadhali endelea kusalia nami.